Sometimes it is very much embarrassing, very much shameful. And then that for a man like me, you struggle a lot, you suffer, even you don't eat well, and also you don't wear well, so that your kids can live well, so that your family can stay well. But it reach a time when your kids becomes big, they have jobs, then their mother tells them not to assist you as a father. Wapendwa, ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. And that's why most of men wanakufa mapema because they are very much stressed. Na stress inatoka wapi? From their family. And remember, hii familia ambayo inampea stress anakufa mapema, ndiyo familia ambayo alikuwa anaishughulikia hapo awali. So I want to advise you, my viewers. Labda unanitazama, you have a family, labda watoto wako bado wadogo, ama unanitazama na uko na wazazi wote wawili, baba na mama. Please make sure you assist them all. Usibague, usiseme oh, sitasaidia baba ama sitasaidia mama. Hapana, help your parents in equal. Labda unanitazama, you have a father, na huyu baba huwa anakuwa mlevi. So unapata ya kwamba wakati ambapo huyu mzazi wa kiume anakuwa mlevi, utapata kuna yale mambo ambayo mama atakuambia ya kwamba usitumie baba yako pesa ama usifanye what and what. But you as a child, wewe kama mtoto wa hiyo nyumba, you have to use your common sense, you have to reason, you have to remember ile mapito ambayo your dad alipitia. Sometimes unapata mzee alikuwa anaenda kazini kule anajinyima kukula lunch so that he can save for your supper or for your school fees. Then tumefika wakati umeshasoma, umeshakuwa mkubwa, umepata kazi mjini, then your mother anakuambia usisaidie your parent ama your dad because ni mlevi, because yani anachukua ile chuki ambayo ako nayo anakuingiza ndani kama mtoto. That is bad. So wewe ambao unanitazama, you have your dad, please assist that dad. Wewe kama mtoto ndio utasaidia your father to live a long life. But wakati ambapo tunatenga wanaume, tunatenga wazazi wa kiume, ndio.